Ni tarehe 30 Disemba, siku ya sita katika Oktoba ya kuzaliwa kwa Bwana. Somo kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka, sura ya 2, aya ya 36 hadi aya ya 40. Siku ile palikuwa na nabii mke, jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa ni miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama walivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana. Mpendwa unayenisikiliza, ni matukio ya kutafakarisha sana yanayotokea baada ya Yesu kutolewa hekaluni. Na mwinjili Luka anatupa taarifa juu ya huyu bibi kikongwe mjane, mcha Mungu, mtu wa sala na toba, na Injili inamtaja. Aliolewa akiwa mwanamwali, tena ameishi na mume miaka 7, akapotelewa na mume. Ameendelea kubaki peke yake, sasa miaka yake 84. Kikao chake ni hekaluni, kazi yake ni maombi, mtindo wake wa maisha ni kufunga, mtu wa sala, kikao chake mahali patakatifu. Umri wake umeisha katika nyumba ya Mungu, na huyu anatokea saa ile ile mkombozi anapoletwa hekaluni. Ukimtafuta Yesu kwa njia ya sala na maombi, ukimtafuta Yesu kwa hamu yako takatifu ndani ya moyo, Yesu atajitokeza kwako. Watu hawakumwelewa, lakini huyu mwenye kuitarajia faraja ya Israeli amesimama na moyo wa shukurani. Kabla mauti haijamchukua, amemwona mkombozi wa ulimwengu. Pendwa unayenisikiliza, mtindo wa maisha wa mtu kama huyo haukumezwa na ulimwengu, na wala hakuwa na tamaa ya mambo ya dunia. Mali yake ilikuwa ni Mungu, na thamani yake ya mwisho ilikuwa ni kukaa karibu na Mungu. Dunia yetu ya leo ni dunia yenye makelele, ni dunia yenye michanganyiko ya mambo mengi. Mama huyu anatufundisha roho ya utafakarivu, kutulia katika neno la Mungu na kumpa Mungu unyamavu wa moyo. Mtindo huu wa maisha si tu ulimpa amani, lakini ulimsahilisha baraka ya kukutana na mtoto Yesu. Tujifunze na tujipe majiundo katika dunia yenye makelele mengi, katika dunia yenye mivuto na anasa nyingi, katika dunia yenye ushawishi wa mambo mengi. Tujishawishi katika matakatifu na tujamazishe nafsi zetu mahala pa Mungu. Ni katika mazingira haya Yesu atatukuta. Tumwombe Mungu atusaidie tuwe kweli watu wenye roho ya utulivu mbele ya Mungu, bidii ya kumtafuta Mungu kuliko kutafuta vitu. Kama vile somo la kwanza lilivyotuambia, mwanadamu mwenye kuupenda ulimwengu na malimwengu, kumpenda Mungu hakutakuwa nafsi yake. Hatuongelei kuhusu kutumia vitu vya ulimwengu, lakini moyo na nafsi kuupoteza katika malimwengu ndio kuhujumu utu wema wa ndani kwa habari ya kuwa victim wa dhambi.
Mama huyo alikuwa kweli kikao cha matakatifu na akamwona mkombozi na akamshukuru Mungu. Sijui wewe uliye mzee, ni lipi unaloweza kumshukuru Mungu siku hii ya leo? Kwa mama huyu ujane uligeuka kuwa furaha, janga likabadilika kuwa faraja, kwa kuwa alikutana na Yesu. Tabu yako haitahesabika kuwa ni tabu kama Yesu akipewa njia na akatamalaki ndani ya maisha yako. Ni ombi langu kwako siku hii ya leo, Yesu azidi kuwa mgeni endelevu wa maisha yako. Haijuzu wewe ni mjane, haijuzu wewe umehujumika katika malimwengu, huna mali, huna nini, lakini Yesu akitamalaki ndani yako, furaha ya kweli utaipata, utamshukuru Mungu kama Hana binti Fanueli. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.